Ndio, habari za wakati huu kwa wewe ambaye unatufuatilia. Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network, na session ya leo inakwenda kwa jina la OQP Community Network Book Reading Program. Siku ya leo ni siku ambapo ni session ya kwanza ya mwaka huu, mwaka 2023, na leo tunaenda tulikuwa tunajadiliana hasa kwenye upande wa kitabu. Mi natamani kuipa jina hii program kwamba contextualizing the reading. Tunataka ku contextualize kwa maana ya kwamba vitabu vimeandikwa na Wamarekani ama Waingereza, wao wameandika kwa mazingira ya Marekani na Uingereza, lakini sisi kwa nini tunasoma? Kwa nini tunasoma kitabu hichi? Maana yake kuna namna fulani ambapo inatakiwa tujifunze kutoka kwenye mazingira yao, na hizi factor pia zimetumika kwa baadhi ya watu ambao wao wanapinga usomaji wa vitabu kwa sababu watakwambia kitabu kimeandikwa na Marekani, kiko applicable kwenye mazingira ya Marekani, hakiwezi kikamsaidia Mtanzania. Lakini swali ambalo tunaenda kujibu leo ni kwamba je, ni kweli kitabu kilichoandikwa na Marekani kiweze kuwa na msaada kwetu? Ndicho kikubwa ambacho natamani kuweza kukiachieve mimi pamoja na wale ambao wamefanikiwa kujoin leo. Jamani, asanteni sana kwa kuweza kujoin on time. Mko very sharp, na hii inaonyesha kwamba tuko serious na inanipa matumaini sana kwamba kwa kweli future yetu kama Watanzania is amazing. Is amazing kwa sababu nimeona kuna watu ambao mko very serious. Very serious na maendeleo ya Tanzania. Naomba tu niwafahamishe kwamba session iko recorded kwa wale ambao mnanisikia, na kama ambavyo nilikuwa nimeinform kwenye email pamoja na zile chati, nategemea kuipost hii session YouTube. Kama una shida yoyote kwamba hutegemei kuonekana, maybe privacy na vitu kama hivyo, usisite kunijulisha, alafu tuweze kudiscuss inakuwaje. Ila nategemea kuposti kwa mantiki ya kwamba sitamani tunachojifunza na tunachodiscuss kiweze kuishia katikati yetu, ila tuweze kuwa chachu ya mabadiliko pia kwa watu wengine ambao wako huko ambako wao wapo. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kuanza discussion yetu. Ningetamani tu nianze kwa kifupi. Ngoja niangalie list ya kwanza. Naona tuko washiriki watatu mpaka sasa hivi. Okay, niko mimi, uko Mr. Adam na Mamba. Bila shaka Mr. Adam na Mamba ndio wewe ambaye nimetoka kukuona hapo, sivyo? Nadhani uwe huru, unaweza ukatumia video, unaweza ukatumia audio, vile ambavyo wewe unaona inakufaa.
Ndio.
Kwa shukrani sana Goodman kwa kuweza kujoin, lakini pia Mr. Adam, na appreciate sana uwepo wenu. Ndio sasa kwa kuanza leo nadhani kwa asilimia kubwa natamani kuwa nasikia kutoka kwenu.
Asante sana.
Bila shaka mnanisikia vizuri, nasikika vizuri, si ndivyo?
Tunakusikia vizuri.
Safi. Ndio. Kwa hiyo cha kwanza ningetamani kujua kutoka kwenu ninyi unakipokeaje kitabu cha Who Moved My Cheese? Labda tuanzie hapo. Wewe unaona hichi kitabu kina umuhimu gani? Labda tuanze na Mr. Adam, wewe unazungumzaje kwa general kwa dakika moja? Hichi kitabu unaona umekipokeaje?
Hiki kitabu kwa kweli binafsi nimekipokea vizuri kwa sababu kwanza ni kitabu ambacho ni kama ni hadithi fulani hivi, na the way kinavyoanza kwanza hakichoshi kusoma. Unavyosoma yani unaweza, tulikuwa tumepewa utaratibu wa kusoma peji 8, lakini unajikuta umesoma peji nyingi kutokana na ile story jinsi ambavyo inakuwa inavutia. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kwa kweli kinavutia sana usomaji, na karibu kila peji unayosoma nafikiri inakuwa ina mafunzo ndani yake. Kwa hiyo mafunzo ni mengi sana, kila hatua unayosoma kwa kweli mafunzo ni mengi. Kwa hiyo mimi kwa haraka haraka nasema kwa kweli ni kitabu kizuri, kwa sababu hapo kabla katika platform mbalimbali nimekuwa nikisikia watu wakirecommend hiki kitabu. Kwa hiyo sasa kilivyokuwa cha kwanza kusomwa hapa, nikasema basi na mimi ngoja nikisome, na nimeona ni kitabu kizuri.
Asante, shukrani sana. Mr. Goodman, wewe unazungumzaje kuhusu hichi kitabu, umekipokeaje? Kama unaongea unaweza ukakumbuka ku unmute microphone, naona uko muted.
Okay, bila shaka.
Halo?
Ehe, karibu sana.
Halo? Okay. Sasa mimi ninachoweza kucomment ni kwamba huo uvumi wa kwamba watu
Bila shaka.
wanasema kitabu kikiandikwa hakifai kutumika na Mtanzania. Marekani kaandika mazingira ya Marekani, sio? Lakini ukisoma kitabu unaona kimeandikwa na Marekani, lakini unaona anayozungumza Marekani yanatokea Tanzania every day, katika masuala kila siku, kila saa. Kwa mfano kama issue ya mtu yupo comfortable kwenye ofisi moja, sio? Lakini kila siku anasema tu bwana, mimi huu mwaka huu bwana naacha kazi, natafuta mpango mwingine, sijui natafuta tena sehemu nyingine, lakini yuko pale pale na kutoka hawezi, kwa sababu anaamini kwamba ataishi vipi akitoka hapo. Lakini unakuja kugundua duniani kuna fursa sehemu nyingi sana. Unaweza ukaona umefika sehemu ukaishi ndo hapo hapo, bila hapo huwezi. Lakini ukishatoka sasa, kutoka ni ngumu sehemu, kwa sababu watu wana ushauri wanasema kwamba usiache kazi kabla haujapata kazi, sio? Lakini kuna wakati, kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri sana, mimi binafsi nimepitia vyote. Nishawahi kuacha kazi baada ya kupata kazi na nishawahi kuacha kazi kabla hata sijapata kazi. Hujui unaenda wapi, lakini unaenda tu. Mwisho wa siku ndio hivyo, unakuja kugundua kwamba maisha inatakiwa yaendelee. Tuna wanasema kama kuna siku ya kutafuta, one day utapata tu. Ni yangu ni lakini kusoma vitabu ni kitu kizuri sana. Unajua vitu unavyoviona na unavyovisikia na unavyosoma ndio vinafanya wewe uwe. Ukiwa mtu na unaangalia sana, ukiwa mtoto ile unaangalia sana muda wa kupigana kama Arnold, na yeye unaweza kujiona kama vile naye mbabe mbabe, unaweza kupiga wenzio, sio? Na kwa unasikiliza stories za umbea umbea ambazo zina airtime kubwa sana, na wewe unakuwa hivyo hivyo, na ukipata story nzuri kama hivi unaona zinakujenga, ni kitu kizuri sana kwa kweli.
Uko sahihi sana kwa asilimia kubwa.
Kwa yangu ni hayo tu.
Asante sana, uko sahihi sana, na nimependa pia hata huo mfano wa kutafuta kazi kabla hujapata kazi ama kutafuta kazi baada ya kupata kazi pia ni mfano mzuri sana ambao unafiti kwenye hichi kitabu, na bila shaka hata wanaotufuatilia watakuja kuelewa kwa nini natufiti kulingana na discussion ambayo tunakwenda kuifanya. Kuna maswali ambayo nilikuwa nimeshayatuma kwenye email na haya ndio yatakao tuongoza discussion, na nimefurahi kwa namba yetu ambavyo tuko wachache, nadhani itatupa uhuru mkubwa sana wa kuweza kujadiliana kwa undani na kwa kujiachia zaidi. Maswali haya yanakwenda ifuatavyo. Swali la kwanza nilikuwa nimeuliza kwamba wewe binafsi umejifunza kipi kikubwa kwenye hichi kitabu? Kwa kujielezea kama nikikupa dakika. Okay, naona Mr. Paul ameingia hapa. Kwamba wewe binafsi ukiamua kujielezea kwa ndani ya dakika 3, nadhani naweza nikakupatia dakika 3 kila mmoja ambaye uko hapa ama less than that, alafu uniambie. Na pia niongee tena kwa faida ya Paulo kwamba hii session iko recorded na nategemea kuiweka YouTube, na YouTube nitaiweka katika format kubwa mbili. Ya kwanza nitaweka faili zima, nadhani tutadiscuss hata kwa muda hata wa saa moja, itategemeana. Lakini pia baada ya hapo, kwa hizi dakika tatu tatu ambazo kila mmoja unaongea, ikitokea umeongea na hatujapata shida ya mtandao na content yako imekaa vizuri, naweza nikachukua hako ka clip nikakaweka kwenye YouTube kenyewe kama kenyewe kwenye channel yetu ya OQP. Bila shaka nadhani mko sawa na hiyo, na kama wewe utasema hapana, mimi naomba nisipostiwe, utanijulisha, tunaweza tukaondoa clip yako, basi maisha yakawa yanaenda hivyo. Kwa hiyo karibu sana Mr. Paul, sisi tulikuwa tumeshajitambulisha pia nadhani hivi hatujajitambulisha eh? Naona nimeshapitiwa na hicho kitu. No, naomba tujitambulishe kwanza, alafu baada ya hapo ukishajitambulisha utaelekea moja kwa moja kwenye kujibu swali la kwanza kwamba wewe binafsi umejifunza kitu gani kikubwa kwenye kitabu. Naomba nianze na Mr. Adam. Jitambulishe briefly ila tupatie zile pointi muhimu, alafu Utuambie umejifunza nini kwenye kitabu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Adam Waziri na Mamba, kitaaluma ni mwalimu na niko mkoa wa Rukwa. Kwenye hiki kitabu cha Who Moved My Cheese, nimepata mafunzo kadhaa. Nafikiri la kwanza ni ile kutokuridhika unapokuwa kwenye ile comfort zone, kwa sababu tunaona kwamba comfort zone au ile kwa Kiingereza wanasema complacence inaleta changamoto sana, kwa sababu kukitokea mabadiliko kidogo tu unaweza ikakuchukua muda mrefu kuyumba, na wakati mwingine unaweza ukapotea. Kwa hiyo nimejifunza hapa kwamba nisiwe mtu wa kuridhika na hali fulani, hata kama kwa muda huo kwamba mambo kila kitu kinakwenda vizuri, kuna possibility kama mabadiliko yanaweza yakatokea, alafu nikajikuta napoteza kila kitu, au kama najitafuta basi itanichukua muda mrefu kuja kujipata tena na kuweza kunani. Hilo la kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho nimejifunza ni kwamba siku zote binadamu huwa tuna ile sauti ya ndani ile. Kwa hiyo ile sauti ya ndani wakati mwingine ni vizuri sana kuisikiliza, kwa sababu kuna character mmoja hapo, baada ya ile cheese ilivyokuwa imeisha, yeye alikuwa anawaza kwenda sehemu nyingine zaidi, lakini mwenzake akawa kidogo anamkwamisha. Kwa hiyo yule mwingine, yule bwana Hou, kama angeisikiliza sauti yake ya ndani mapema, maana yake ile safari ya mwisho ambayo amekuja kugundua cheese nyingine mwishoni, pengine angekuja kuipata mapema zaidi. Kwa hiyo hapa nimejifunza kwamba kuwa unasikiliza ile sauti yako ya ndani. Lakini kitu kingine ni kwamba mtu unapokuwa na zile ndoto, kwa maana ya ile imagination, kwamba kitu hujakipata lakini umeshaanza kuvisualize kwamba nikifanya hivi kitu fulani fulani kinaweza kikatokea. Kwa hiyo ile pia nayo ni muhimu sana hata kabla kitu hakijatokea. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa tuna ndoto za vitu vikubwa, ni vizuri kuvisualize na kuziendea zile ndoto zetu ambazo tunakuwa nazo. Kitu kingine ambacho nimejifunza kwenye kitabu hiki ni kwamba kuna baadhi ya vitu vinahitaji simplicity. Kwa ujumla duniani kwa ujumla, kufikiria sana ile wanasema overthinking na overcomplication inaleta changamoto sana, kwa sababu ukiangalia hawa characters wengine kama Hou na Hem, wao vitu vingi walikuwa wanavifikiria kwa undani sana, wakati wale wengine wao walikuwa ni simple tu kwamba wamezoea hapa kuna cheese imeisha, wameamua ku move on, lakini hao wengine wakawa bado tu wanajaribu kutafakari na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimejifunza kwamba simplicity mara nyingi huwa ni bora kuliko ile overthinking na overcomplication. Na kitu kingine ambacho nimejifunza hapa ni kwamba kuna vitu vingine unaweza ukajifunza kutoka kwa watu wengine badala ya kureinvent the wheel, kwamba kuna vitu vingine uhitaji kugundua, kwa sababu tunaona huyu character mmoja alivyowakuta wale wengine wamesha wako kule kwenye cheese mpya na wanaenjoy maisha, ni kwamba laiti kama wangekuwa wamejifunza kutoka kwa wale tangu mwanzo, maana yake wangekuwa mbali, kwa sababu wamejikuta ametumia njia ndefu na safari imekuwa ndefu kwa vitu ambavyo pengine angeweza kuwa wamejifunza mapema kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba wakati mwingine uhitaji kusumbuka kugundua vitu ambavyo tayari vipo, unatakiwa tu ujifunze na kufata zile principles, basi unafika. Kwa hiyo kidogo inakuwa rahisi. Kwa hiyo mimi kwa haraka haraka naweza nikaishia hapa, ingawa kuna vitu vingine ambavyo sasa nilivinoti kwenye kitabu kwenye ule upande wa discussion. Kwenye upande wa discussion pia nilinoti baadhi ya vitu. Kwa mfano, tunaona kwamba mabadiliko yapo, lakini mabadiliko yanavyotokea kuna mambo kama mawili. Cha kwanza, unatakiwa uwe kwenye nafasi nzuri ya kuweza kucope na yale mabadiliko. Hilo ni moja. Lakini pia nimeona kwenye hiki kitabu kwamba kuna nafasi ya wewe kuinitiate yale mabadiliko. Kwa mfano, hapa nitaenda mbele kidogo. Ukisoma hiki kitabu kinazungumzia swala zima la mabadiliko. Lakini sasa unatakiwa uwe kwenye nafasi nzuri ya kucope na mabadiliko yanayotokea, lakini kwa upande mwingine pia unaweza kuinitiate change. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia kwenye kampuni nyingi wana vitengo vya research na innovation, strategic management, wakiwa wana focus zaidi kwa miaka ya mbele itakuwaje, na hii wanafanya ili wasije kuwa caught by surprise na baadhi ya changes zinaweza jitokeza. Kwa Kwa mfano naweza nikakupa mfano mmoja, kampuni kama ya Nokia, wao huwa wanasema hawakufanya kitu chochote kibaya, ila walijikuta tu wako nyuma. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wao walikuwa wanaendelea na ilikuwa ni kampuni kubwa kimsingi kwa wakati kipindi cha nyuma cha kampuni ya vitu kama simu na vitu vingine. Kwa hiyo wakati mabadiliko yanaanza, wao walikuwa kidogo wako nyuma. Kwa hiyo ile nyuma imewakuta mpaka wameachwa na kampuni zingine ambazo zilitake over kwenye advantage ya mambo ya technology na kadhalika. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukakuta kwa mfano pengine ni implication ya hiki kitabu kwamba kampuni nyingi wana focus zaidi kuwa ahead of time, kwamba miaka ijayo teknolojia gani itakuwa iko juu. Kwa hiyo wanakuwa wameshajipanga na zile threats ambazo zinaweza zikajitokeza huko huko mbele ya safari. Na kitu kingine ambacho pia nimejifunza ni kwamba mabadiliko huwa hayatokei mara moja. Kwa hiyo mtu unatakiwa uwe una uwezo wa kunotice taratibu zile changes ndogo ndogo, ili usije ukawa surprised na changes kubwa. Kwa hiyo siku hizi kuna skills ambayo ni muhimu sana, inaitwa attention to details, kwamba uwe makini na kunotice changes zile ndogo ndogo, kwa sababu hata mabadiliko makubwa hayatokei makubwa mara moja. Maana yake ni kwamba ilianza kidogo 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 kidogo. Sasa watu walio wengi wanakuwa caught by surprise kwamba mabadiliko yametokea na hawajui wafanye nini. Na kitu kingine ambacho nimejifunza nafikiri sasa cha mwisho ni kwamba kwenye jamii zetu tulizonazo, iwe ni taasisi au organizations, unakuwa na watu tofauti tofauti. Kuna watu ambao ni wepesi kucope na mabadiliko na kuna wengine kidogo ni wazito, lakini kitu kinachoonekana hapa ni kwamba mtu yoyote anaweza kubadilika. Kwa hiyo in case labda wewe ni kiongozi au ni manager kwenye kampuni fulani, kama kunakuwa na mabadiliko, unahitaji kuwaelimisha watu kuhusiana na yale mabadiliko, wataweza kuyapokea tu vizuri. Kwa mfano nilivyosoma hiyo part nikakumbuka kuna nadharia moja inaitwa ya Bwana Rogers, anazungumzia diffusion of innovation theory. Kwenye ile nadharia anasema mabadiliko yanapotokea, kuna watu ambao huwaga ni wepesi na kuna wengine ni wazito na kuna wengine huwa ni wa mwisho kabisa huko. Kwa hiyo unapokuwa kwenye organization tegemea kuwa na watu wote wa aina hii. Kwa hiyo utajua namna gani ya kuweza kudeal nao ili wote waweze kuwa sehemu ya mafanikio ya taasisi au kampuni. Naomba niishie sasa hapo kwa sasa hivi ili na wengine waweze kupata nafasi.
Asante sana, asante sana. Na ni apologize wakati naongea, naona PC yangu ilikuwa ina switch kwenye internet source tofauti, kwa kuna wakati nadhani itakuwa imesumbua kidogo kwa katika discussion yako, ila sasa hivi nitakuwa niko stable. Karibu sana Paul, nimeona message yako, no, naomba nikukaribishe moja kwa moja kwa dakika 3. Jitahidi ku minimize kidogo ili tuweze kutoa nafasi pia kwa watu wengine. Karibu sana Paul.
Asante sana, nafikiri mnanisikia vizuri. Mimi naitwa Paul Masanja. Professionally mimi ni mtafiti na nasimamia tafiti katika moja ya mashirika hapa Dar es Salaam. Nimefurahi sana kuwa part ya hiki kitabu na nimejifunza vitu vingi sana. Sisi ambao tuko kwenye mashirika binafsi, private institutions, tuna vitabu kama hivi vinatusaidia sana sana hasa katika kugrow. Adam, ume capture karibu kila kitu ambacho tulitaka kuzungumza, so tunakushukuru sana kwa hiyo, na mimi niseme tu generally ume capture karibu ideas nyingi ambazo sisi pia tumezicapture, mimi binafsi nimezicapture kwenye kitabu. So vitu ambavyo mimi ningependa kuongezea kwa Adam, maana sasa tayari kuna vitu vingi amevicover. Cha kwanza, mimi nimekuja kuona mafanikio kama cheese ilivyo, mafanikio ni ya muda mfupi. Kwa hiyo kama utatumia strategies zile zile, kama hutataka kubadilika, kama huta sniff ile changes around you, utajikuta yale mafanikio ulionayo yana muda mfupi sana. So nimependa sana ile spirit aliyokuwa nayo Sniff pamoja na Scurry kwamba muda mwingi kumbe walikuwa wana notice kama hii cheese inaisha. So hata ilivyoisha, unaona waliangaliana na waka move into the other adventures. Kwa hiyo inatusaidia sisi katika character zetu tunavyokuwa kuwa pia na hiyo kuruhusu fikra zetu pia ziwe za namna hiyo, kwamba unapokuwa unafanya kazi katika sehemu fulani au unapokuwa unafanya biashara fulani, kuna muda inaweza, hasa watu ambao wanafanya kazi kwenye technology, watu wanaofanya kazi kwenye vitu ambavyo vinahitaji manpower kubwa ambayo baadaye inaweza kuwa covered na technology. Ni vizuri sana kuanza kufikiria kuna muda kumbe inaweza kaisha, Kumbe inabidi kuanza kufikiria other means of, I mean, other opportunities ili tuweze kusonga mbele. Kitu kingine ambacho nimejifunza ni ile spirit ya Hou waliokuwa nayo. Of course ilikuja late, lakini alianza kujiuliza maswali muhimu sana. Kwa mfano, hivi hawa mice wako wapi? Unajua, mimi nimejifunza vitu vingi sana wakati tunafanya au kipindi cha COVID. Ilikuja by surprise, watu wote tukarudi nyumbani, lakini kuna watu waliendelea kufanya biashara. So unakuta ni same line of business, lakini watu mbona wanaendelea kufanya biashara. So ni muhimu sana kuuliza watu wengine pia wanafanya nini. Hivyo watu mbona kama hawajatumia muda mwingi sana kublame, kulalamika, mishahara iongezeke, sijui sera zibadilike, lakini ulishangaa tu ghafla watu wengine wameanza kuendelea sana, hata kama tuko kwenye COVID break. Kwa hiyo hiyo spirit inabidi I mean, kuruhusu fikra zetu pia kwenda nazo kwa haraka, hasa changes za namna hiyo zinapokuja. Nafikiri wote tumekuwa mashahidi, COVID ilituangusha kwa kiasi kikubwa sana, lakini tuliona kuna watu wengi sana waliweza kunyanyuka. Kuna vitu nilivicapture wakati wa discussion part ya discussion chapter, I mean the discussion chapter mwishoni. Kuna familia imeongezeka, kuna vitu relationships pamoja na familia concepts zimeongezeka hasa katika masuala ya changes. So hizi pia zinatokea katika familia zetu. Mfano, anaweza mtu muhimu sana kwenye familia akaanguka, tunategemea income yake, tunategemea performance yake, tunategemea input yake katika familia. All of a sudden huyo mtu akaanguka. Familia nyingi sana huwa zinakuwa katika desperation, I mean devastation kubwa sana. So ni vizuri sana hata sisi tunaokuza watoto, sisi tunaoingia kwenye familia, kujifunza kwamba tunapotengeneza opportunities kwa watoto tunatengeneza kwa namna ya kuangalia mwingine anaweza akaanguka, mwingine anaweza akapata accident, mwingine anaweza akapata chochote, na vitu vinaweza vikabadilika. Kwenye ndoa the same, vitu vinaweza vikachange abruptly, watu wako makazini wanabadilisha kazi na familia zina shake kwa kiasi kikubwa. So ni muhimu sana kujua other opportunities around I mean, other income opportunities around your family ili kuzidevelop taratibu. Siku mmoja anaanguka, mmoja anateleza, inakuwa ni rahisi ku take over na kuingia, I mean, concentrate kwenye hizo other channels of income. Kuna, nitaenda haraka haraka pole, najua muda umenikata mkono. Kuna some of the quotations nilizipenda ambazo huu alikuwa anaziacha, I mean some of the messages ambazo huu alikuwa anaziacha ukutani. Hizi ni nzuri sana kwa sisi tunaoendelea kujifunza sasa katika kudevelop our careers, kudevelop our businesses. Kuna ile alisema ni muhimu sana ku smell the cheese, kuinusa cheese ili uweze kujua kama if it's getting old. So ile ni nzuri sana kwa sisi tunaofanya biashara, kwa sisi tunaokuwa kwenye careers. Kwamba sometimes the approaches, Adam umetoa mfano mzuri sana wa Nokia. Let's say wangeweza kuwa wana smell the cheese muda wote, wangeweza kujua kwamba I said the change is coming. Ile siku huyu inventor wa Apple nimemsahau, sorry, jina lake limenitoka haraka haraka. Anatoa ile smartphone kwa mara ya kwanza, uliona dunia ilivyoshangaa. Kwa hiyo wangeweza kusmell the cheese hapo hapo. Walibaki na Symbian, wakawa wameendelea kutumia hiyo iOS kwa muda mrefu, wanatoka wanashindwa kutoka, wanapewa contracts nyingi sana za Google nilikuwa naona, lakini wanashindwa. So kwa muda mrefu wangeweza kusmell the cheese, wangeweza kuwa still one of the leading telecommunication companies mpaka sasa. Alafu sometimes ni vizuri sana sometimes kutoka toka nje na kuangalia. Kuna ile moja alikuwa anasema it's safer to search in the maze than remain in the cheeseless situation. Kuna muda watu wanaogopa sana kutoka kwenye comfort zone, anajua mimi nimeshazoea kufanya kitu fulani, anaogopa kutoka. Ni vizuri sana mapema hivi watu kuanza kujifunza kuwahi kutoka na kuangalia opportunities nyingine zikoje. Jifunze taratibu, jifunze genge, jifunze duka la chakula kawaida. Siku hizi watu wanaanzisha car wash, wanaanzisha vitu vingi. So ni muhimu sana kutoka toka na kujua huko nje kuna opportunities gani, ili siku ya siku mambo yakija yakitokea, at least tunakuwa tuna other options za kwenda. So mimi nimejikita sana kwenye income opportunities, sababu naona ndio mahali ambapo vijana wengi tunazidi kukua, na tunavyozidi kukua ni muhimu sana tuka jifunza kufahamu income generating activities nyingine zaidi ya hizi ambazo tunazifanya. So nawashukuru sana na asante sana kwa kuwa part ya hii discussion.
Ya, nashukuru sana Mr. Paul kwa mchango wako, umeongeza vitu vikubwa sana na ya, umeshaniambia ndani ya dakika chache utakuwa na meeting nyingine. Nishukuru sana kwa kuweza kuparticipate na I'm looking forward kuweza kushirikiana na wewe kwenye program nyingine zinazoendelea na usomaji unaoendelea ili kwa pamoja tuweze kufanya impact iwe kubwa sana. We have to change. Nimekutana na watu wengi sana ambao wanasema, bwana, unajua Watanzania hawapendi kusoma bwana, hebu achana na mambo ya kusoma bwana, yaani hutawapata. Lakini mimi naamini tofauti, watu wengi bado hawajagundua, hawajaona potential walionayo, hawaja smell the cheese bado. Ila nadhani kama unavyosema, tukianza kujifunza ku smell the cheese often, watu watatake action, alafu tutaenda sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikutakia kila la heri kwenye meeting yako.
Thank you. Asanteni sana. Sorry sitapata chance ya kumsikiza Goodman, lakini nashukuru sana kwa wakati wa kikao.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Ndio, karibu moja kwa moja Mr.
Okay.
Goodman, tuambie na wewe umejifunza nini kwenye kitabu. Kumbuka ku unmute microphone yako kama upo karibu. Okay, nadhani Mr. Goodman kama upo karibu ukija utanijulisha, nitakupa nafasi ya kuongea, labda na mimi pia naweza nikatoa maoni yangu kifupi. Kama ambavyo Mr. Adam na Paul mmeweza kuongea, na mimi pia sana sana ni kuweza tu kujazilizia hapo juu. Mimi naweza nikaongea vitu vikubwa katika category kubwa tatu. Cha kwanza ni kuweza kunotice. Kitabu kimefundisha kwamba kuna umuhimu sana kuweza kunotice pamoja na kukubaliana na kuaccept changes, kwa sababu duniani siku zote yani kuna changes zinatokea, maisha yanaanza mpaka yanaisha. Manake kwenye kila sekunde moja inayotokea hata wewe pia haubaki vile ambavyo ulivyokuwa sekunde moja iliyopita. Manake mwili wako pia unabadilika, cells zinabadilika, kila kitu kinabadilika, lakini taratibu, na kama huko careful una nafasi kubwa sana ya kumiss gap kubwa sana, alafu ukaja kuwa surprise baadaye. Kwa cha kwanza kuna umuhimu sana wa watu kuanza ku notice mabadiliko na kuweza kuyakubali hayo mabadiliko ambayo yanatokea. Alafu cha pili ambacho naweza nikajifunza ni kuweza kutake action as soon as you have confirmed kwamba kwanza kuna changes na you need to take action. Kwa hiyo nimeona pia huo umuhimu, maana wakati mwingine pia unaweza ukawa ndio umesha notice changes, lakini unakuwa mgumu sana kuweza kutake action kwenda mbele kama ambavyo ameelezewa Mr. Hem kwenye kile kitabu. Kwa hiyo unaweza kujikuta unabaki nyuma. Lakini cha tatu ambacho ni cha mwisho naweza nikacomment kwa leo ni kwamba umesha notice, umesha take action, alafu kuna swala pia la kuweza kuhakikisha kwamba you are constantly watching out, kama ambavyo ulikuwa umeshaongea Mr. Adam kwamba sasa kuna haja ya kuanza, ulikuwa umetumia pointi gani, kuanza kujifunza kwa mfano kwa watu wengine, yani look out for changes outside. Maana kuna zile changes ambazo zinakuja inevitable, zinakukuta usoni, ni issue ya wewe kudetect na kukubali, lakini kuna vitu vingine unakuta vinaanza kuendelea taratibu ambavyo kama usipoangalia nje huwezi kuona. Kwa hiyo pia kuna haja ya kuangalia nje kunaendeleaje. Kwa hiyo kuangalia pia from outside, mbali na yale mazingira yanayokuzunguka. Lakini cha nne ni constant improving of yourself pale ambapo ulipo. Yani usije ukakaa ukasema I'm waiting for changes, once I see changes then I will change. Wakati mwingine ndio hivyo, changes ni kama zinakuja underground, zikija kuibuka zinaibuka mbele sana. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa wewe hapo ulipo kutafuta namna ambazo unaweza ukajiboresha. Kama ni mfanyabiashara, wakati mwingine ingia kwenye internet, nenda kwenye meetings, nenda kwenye sijui kuna semina gani wapi, nenda kasikilize watu wanasemaje. Kama ndo pia kama kina sisi usomaji wa vitabu, usisome kitabu kimoja ukaishia hapo, umemaliza hichi nenda kingine. Just get informed, alafu improve yourself. Hii inakuja kukuweka kwenye position nzuri. Kwanza unakuwa una uwezo wa kupredict changes, na ukipredict changes vizuri, maana yake una uwezo wa kujikuta umejiandaa Pale inapotakiwa, hata kama yanakuja kukusurprise, at least yanakukuta uko somehow kwenye stable position kuliko yule mtu ambaye hana idea na kinachoendelea. Ndio, Mr. Goodman, kama upo karibu na unaweza kuongea, unaweza kuniinteract. Zaidi ya hapo, naomba niende kwenye swali la pili ambapo nilikuwa nimeuliza kwamba je, unachukua hatua gani ama zipi kutokana na ulichojifunza? Ili iko more personal, kama unaweza ukaongea Mr. Adam, naomba uniambie wewe binafsi kama unaweza ukadisclose kwetu, lakini pia kwa faida ya wale ambao wanatufuatilia ili tujifunze kwa pamoja. Wewe binafsi unaamua kuchukua hatua gani?
Mi binafsi nafikiri hatua ya kwanza kabisa kuchukua ambayo nafikiri ni ya muhimu zaidi, kwanza ni kujiboresha mi mwenyewe kwa sababu mimi ni mtumishi. Kwa hiyo sasa najua watumishi tena serikalini mara nyingi unakuwa huko job security ni kubwa, lakini nina malengo makubwa zaidi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuhakikisha najiendeleza zaidi kwa maana kielimu, kiujuzi na vitu vingine, kwa sababu nafahamu sasa kwamba ulimwengu unabadilika na kuna mabadiliko mengi yanajitokeza. Karibu kwenye kila field kuna mabadiliko mbalimbali. Let's say mimi ni mwalimu. Kwa hiyo hata katika hii taaluma ya ualimu kuna vitu vingine vipi ambavyo vinaibuka. Kwa hiyo mimi natakiwa kuhakikisha kwamba hivyo vitu navifahamu. Kwa hiyo nahitaji kujifunza zaidi. Kwa hiyo kwa mfano hapa nimejifunza hiki kitabu, lakini baada ya kujifunza hiki kitabu katika vitu vingine ambavyo nimewahi kuvisoma huko nyuma viko applicable moja kwa moja. Kwa mfano sasa hivi naweza nikalinki theories mbalimbali ambazo nimezisoma na hiki kitabu. Kwa hiyo inanisaidia. Kwa hiyo nafikiri kitu cha kwanza muhimu kwangu ni kufanya ile professional development ambayo sasa ni muhimu, ambayo sasa hii mara nyingi huku duniani wanaita kama personal development, ambayo hii kwa kiasi kikubwa inapatikana kwa kujisomea vitu mbalimbali kwenye mitandao, lakini kusoma vitabu mbalimbali vya personal development vya ambavyo vina skills mbalimbali. Kwa hiyo hilo la kwanza, kuhakikisha kwamba najifunza. Lakini kitu kingine ni ambacho mimi nimejifunza kwenye hiki kitabu ni kujaribu kujifunza kutoka kwa watu wengine, kwa sababu unajua wakati mwingine na hapa niende hata kwenye lile swali la kwamba hiki kitabu labda kimeandikwa na mtu wa Marekani, wewe kwa nini unakisoma katika mazingira haya? Ni kwamba maisha yetu sisi kama binadamu kimsingi ni mafupi, na kwa sababu ni mafupi, kuna vitu vingine vingi ambavyo vimewahi kufanyika huko nyuma ambavyo sisi pengine kwa namna moja au nyingine hatuhitaji tena kurudia rudia, labda kama ni makosa ambayo yalifanyika na watu wengine, kwa sababu ukiangalia vitabu vingi tunavyovisoma, vilivyo vingi ni experience za watu. Umeona, ni experience za watu. Kwa hiyo tunavyojifunza kupitia hivyo vitabu ina minimize ile chance ya wewe kufanya makosa ambayo pengine yalishafanyika huko nyuma. Kwa hiyo pengine wewe unaweza ukaja ukafanya mengine, lakini katika yale ambayo tayari yalishafanyika huko nyuma, kupitia kujifunza inakusaidia kusave muda kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hapo kuna swala zima la kujifunza kutoka kwa watu wengine ambao ni kupitia experience za watu zilizomo kwenye vitabu, lakini hata katika watu wengine ambao tunakuwa tunawaona. Kwa mfano, mtu unaweza ukawa una elimu na unajua vitu vingi sana, lakini unaweza ukakuta kuna mtu wa kawaida amesha develop labda practice fulani ambayo iko very effective katika mambo mbalimbali. Kwa sasa mimi kitu ambacho nimejifunza hapa ni pengine kutokuwachukulia poa watu ambao pengine nimewazidi level ya elimu au nimewazidi kipato na vitu vingine. Kumbe hata kwao unaweza ukajifunza kitu. Na hii ni muhimu kwa sababu katika vitu vingi ambavyo changamoto tulionayo, kwa mfano, watu wengi ambao wamebahatika kusoma mara nyingi huwa ni wazito kwenye kuteki risk na kwenye kufanya vitu vingi. Kwa hiyo pengine ndio maana unakuta mtu anaweza kuwa msomi lakini anapata ugumu kuanzisha biashara nini, lakini kwa mtu wa kawaida kunakuwa kuna wepesi kidogo. Kwa hiyo pengine mtu kama huyo akiwa na anaweza akajifunza kutoka kwa watu wa kawaida tu kuhusiana na kufanya vitu mbalimbali, uthubutu na vitu vingine, kama tunavyoona kwenye wale characters wengine, wale Scurry na Sniff, kwamba wao walikuwa wako very simple, walisha notice kwamba hii cheese kama inaisha, kwa hiyo wakatafuta uelekeo mwingine, wakati wale wengine walikuwa wametumia muda mwingi kuanza kutafakari kwa nini imeisha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nimejifunza hapa kwamba kuna vitu tunaweza tukajifunza kwa watu wa kawaida kabisa. Kwa Kwa hiyo sio vizuri kuwadharau watu wengine ambao pengine umewazidi elimu au kipato, kumbe hata kutoka kwao kuna kitu ambacho unaweza kwenda kujifunza kutoka kwao. Kwa mimi nafikiri ni haya mambo mawili, kujiboresha mimi mwenyewe kwa kujiendeleza zaidi, lakini pia kujifunza pia kutoka kwa watu wengine ili kupata uzoefu wao na kadhalika.
Ndio, asante sana. Umeongea pointi mbili lakini ni umecover almost everything. Mr. Goodman, kama upo karibu, naomba tukusikie. Naona either atakuwa anapata changamoto ya mtandao ama atakuwa kidogo Ehe, karibu.
Halo,
Karibu sana.
halo, kwa bahati mbaya nipo kwenye usafiri hapa kwenye daladala,
Yes.
kwa hiyo naweza tu kusikia ila kuongea nani ya vigumu.
Bila shaka, bila shaka kabisa.
Ah, okay. Thank you.
Bila shaka. Basi sawa, basi nadhani wewe utakapokuwa uko tayari kuweza kuongea unaweza ukajump in ukaongea na tutakusikiliza. Sawa. Mimi binafsi pia nikubaliane sana na wewe Mr. Adam kwa 100% kwa hizi pointi mbili ambazo umezungumza. Sana sana labda naweza nikaongeza pia labda mifano michache. Pia na mimi cha kwanza ni hicho cha kwenye kujiboresha, ni moja kati ya hatua ambazo nimejifunza. Hii ni mara yangu pia ya pili kusoma hichi kitabu kama wewe. Nadhani pia kama sio ni wewe basi ni Paul, nadhani mmoja wenu alisema kwamba ameshasoma pia hichi kitabu na anatamani asome mara ya pili. Pia nilikisoma mwaka 2015 ama 2014 hivi kwa mara ya kwanza kipindi hicho, lakini sikukielewa vizuri sana. Nilikielewa lakini hakikuingia kwenye damu, ila kuja kukisoma tena baadaye nikaja kukielewa. Alafu hii nadhani ni mara ya tatu kuja kukisoma, na toka nimekisoma kwa mara ya kwanza, of course ndio hivyo, hakikuwa na uzito. Mara ya pili kidogo nikaja nikaanza kupata picha, na ambacho kilikuja kuanza kuniongezea uzito ni hasa kwenye kuwa mrahisi wa kuweza kutake decisions. Ndio hivyo kwamba haichukui muda mrefu, unakaa unawaza jambo nini, na mara nyingi wanasemaga opportunity huwa zinapita pia, ni kama maji ya kwenye mto fulani. Kwa hiyo the longer you take to make a decision, ndivyo ile weight ya ile opportunity inavyozidi kuondoka. Kwa hiyo unajikuta ile weight inapungua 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 mpaka mwisho wa siku unajikuta hauoni tena umuhimu wa kufanya kile kitu ambacho ulikuwa una moto nacho sana dakika chache zilizopita. Ndio hasara ya kufanya over analysis. Ila ikifika pointi unaamua kusema bwana, I have to do it now, unajikuta vitu vingi sana unavifanya vile vitu ambavyo ulipaswa uvifanye. Na kama uliongea pia point moja kubwa sana pale mwanzoni kwamba kuna ile sauti ya ndani. I think ile sauti ya ndani ndio sauti ambayo inakuja na kuambia bwana, this is a deal bwana, hii ndio opportunity. Ila the longer you take, ile sauti huwa inachoka, inaamua kukaa kimya, alafu baada ya hapo you lose it all. Kwa hiyo imenisaidia sana pia hiyo kuweza kutake action quickly, lakini pia imenipunguzia zile mimi naweza nikaita procrastination factors, kwamba na yenyewe pia ambao ni matokeo ya over analysis. Kwamba ukifanya kazi kidogo nataka nianze kuikamilisha iwe so perfect, ila matokeo yake nikajikuta nachoka kwanza kwenye kufanya kazi moja, na kuja kufanya kazi ya pili naanza kusema isee, ule mzigo wote niliofanya nije nifanye tena, najikuta naanza kuahirisha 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 kuahirisha, mambo yanakuwa yanaenda hivyo. Lakini kwa kutumia hii mifano hasa ya huyu Sniff na Scurry, unaona kabisa maisha yao yalikuwa simple na mambo yalikuwa yanaenda na pia naweza nikawa compare Sniff na Scurry ni kama watu ambao hawajaenda shule. Pia nadhani na supportiana pia na wewe, kwa sababu watu wengi ambao hawajaenda shule hawanaga muda huo kweli wa kuoveranalyze stuff. Wao imekuja tatizo, mzigo haujaenda, wanajua kabisa mzigo haujaenda, mteja hajapenda, wanabadilisha mzigo, yani ni wanajua kabisa this is the problem, wanafanya action. Ila ndio hivyo, labda kwa wale ambao wameshafika chuo kikuu watataka jamani, tufanye SWOT analysis, tufanye hiki tufanye hiki, mwisho wa siku huyu ajaja tuailishe kikao, aje mwingine baadaye, mnajikuta miezi 6 mnafanya meeting ambayo decision ingetake one week. Kwa hiyo nakubaliana na wewe asilimia kubwa. Ndio, naomba tuende kwenye swali lingine. Swali lingine lilikuwa limeuliza kwamba je, mafundisho ya kitabu yanakisi kwa namna gani mazingira yako ya nyumbani, kazini ama shuleni, kwamba kuna uhalisia gani wa mazingira unayoishi na ambacho kinaelezewa kwenye kitabu. Na hapo hapo unaweza ukaunganishia pia na swali la nne kwamba Una jambo gani la kuwashauri watu wengine hao sasa wa mazingira yako kupitia mafunzo ambayo umepata kwenye kitabu? Karibu Mr. Adam.
Asante sana. Kwanza nikirejea kwanza kwenye nafikiri kwenye hili swali la tatu, ni kwamba kwa kipindi hiki kwa mfano ambacho ni cha utandawazi, mabadiliko mengi ambayo yanatokea kwenye nchi zilizoendelea yanatufikia sisi moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sasa hivi ulimwengu mzima tupo katika mfumo wa ubepari na teknolojia ndio inaendesha ulimwengu. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye nchi zile zilizoendelea vinatufikia huku mara moja. Kwa hiyo ni kama vile na sisi tumeunganishwa tu pamoja kwenye mfumo wa globalization. Kwa hiyo unakuta tofauti pengine ni ndogo, lakini pia tuna institutions nyingi ambazo zipo kwenye hizo nchi zilizoendelea, lakini pia zipo na huku kwetu. Kwa hiyo sasa katika mazingira ambayo tulionayo sisi, katika context ambayo tunayo sisi, taasisi zetu na ofisi zetu tunazofanyia kazi pia kwa kiasi kikubwa zinapitia mabadiliko mbalimbali. Kwa hiyo haya mabadiliko yanavyokuja, kidogo yanakuwa na changamoto. Kwa mfano binafsi, kuna sehemu zingine ambazo unaona, unakuta labda wewe ni kiongozi, alafu kuna mabadiliko fulani ambayo yamekuja, sawa. Nimekuwa nikiona mara nyingi viongozi wengi wanatumia mabadiliko yanapokuwa yamekuja, wanatumia nguvu nyingi kuimplement yale mabadiliko, kitu ambacho wakati mwingine inakuwa haifanikiwi kwa sababu kwenye organization tuna watu wa characters tofauti tofauti. Kuna wengine ni wepesi kukubaliana na yale mabadiliko na kuna wengine ni wazito kama alivyo Hem. Kwa hiyo kitu kimojawapo ambacho mimi nimejifunza kwenye hiki kitabu na pengine nilikuwa nakifanyia kazi huko nyuma, ni kwamba mabadiliko mengi yanavyokuwa ni top down. Kwenye kitabu pia humu wameeleza kwamba mabadiliko ambayo yanaletwa kutoka top down mara nyingi yako likely kuwa resisted. Na nimekuwa nikiiona hii kwenye taasisi nyingi kwamba pengine viongozi wanahitaji kupata maarifa namna gani ya kuleta change kwenye organization husika. Badala ya kutumia nguvu, kumbe inapaswa kuwaelimisha watu wako kama ni wafanyakazi waweze kuelewa kwanza yale mabadiliko ni ya nini na yatakuwa na manufaa gani kwao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi wakati mwingine sasa na mimi naweza nikawa ni sehemu ya watu wanaopinga mabadiliko, lakini pengine ni kwa sababu tu ya kutokujua. Lakini ukijipa nafasi ya kujifunza kidogo inakuwa inakusaidia. Kwa hiyo nimeona katika vitu ambavyo pengine katika context ambayo tupo, binafsi naona kwenye taasisi zetu nyingi tuna changamoto namna gani ya kuimplement mabadiliko, kwa sababu viongozi walio wengi mabadiliko yanaweza kuwa yanatoka juu, lakini sasa ili uyafikishe chini pengine unahitaji kuwashirikisha wale staff wako vizuri. Ukiwashirikisha wakielewa, maana yake watakuwa wanaya own yale mabadiliko ambayo mnataka kuyafanya. Kwa hiyo hili naliona kwa sababu kwenye taasisi nyingi viongozi wengi bado wanahangaika. Utakuta kiongozi labda analalamika, bana watu hawataki kufanya hiki, watu hawataki kufanya hiki, lakini kumbe ni kwa sababu hujapata nafasi ya kuwaelimisha kwa nini hayo mabadiliko yatakuwa na manufaa gani, vitu kama hivyo. Hicho cha kwanza. Kwa hiyo hiki kina apply moja kwa moja kwenye mazingira ambayo niliyopo, nikijaribu kustudy mazingira yalivyo na baadhi ya vitu the way jinsi vinavyokwenda, unaona kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine viongozi labda wamemiss point muhimu ya kuwaelimisha watu kuhusiana na mabadiliko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine ukitumia nguvu peke yake unakuta labda pengine haifanyi kazi. Mtu yeyote anaweza kubadilika pale ambapo anakuwa ameelimishwa kitu fulani. Na kitu kingine ambacho pengine naweza nikashauri kwa watu wengine ni kwamba ni muhimu katika maisha ya kawaida mtu kuwa na uwezo wa kunotice yale mabadiliko madogo madogo ambayo yanakuwa yanajitokeza, kwa sababu vitu vingi havitokei mara kwa mara moja. Vitu vingi vinatokea taratibu. Kwa hiyo kwa sababu vinatokea taratibu, basi ni vizuri kujifunza angalau kuwa unaweza wa kunotice kila details unakuwa unazichukulia kwa uzito, kwa sababu ni kitu muhimu kwamba Unakuwa una notice changes zile ndogo ndogo ambazo zinajitokeza ili uweze kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza ku notice kama kuna mabadiliko makubwa yanatokea, basi unakuwa uko kwenye nafasi nzuri ya kuweza ku notice. Kwa hiyo nafikiri naweza nikasema haya machache, nikipata mengine nitaongezea.
Ndio, karibu sana. Nadhani kwa sababu tuko wawili pamoja na Mr.
Ndio.
Goodman ambaye yeye akiwa free atatuambia, nadhani tuna uwezo wa kufanya conversation ikawa ya kawaida badala ya interview like. Kwa hiyo ukitaka kujump in unaweza ukajump in bila shida. Kwa upande wangu mimi pia naungana na wewe, lakini kikubwa ambacho naweza nikatoa mfano kwenye uhalisia, cha kwanza ambalo limenishangaza ni hili hata swala la watu kwa mfano kukaa mabondeni yani kwamba kuna tabia ambayo tatizo linatokea leo, likitatuliwa leo, kesho watu wanarudi pale pale kwa staili ile ile ambayo walikuwa jana.
Sawa sawa. Ndio.
Mabondeni unakuta mvua zikinyesha watu wanakufa, mvua zikiisha watu wanarudi wanajenga, maisha yanarudi, yani wanarudi kwenye ile section C ile ile, wanarudi kwenye section C. Chizi ndio ikitoka watalazimishwa bwana, tokeni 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 tokeni, wanatoka. Wakisikia chizi labda kuna taarifa chizi imerudi, wanarudi, wanaenda kulala pale. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni moja ya uhalisia kwamba watu ni wazito sana kwenda mbele, yaani ni heri aumie hapo alipo kuliko aende sehemu ambako hajui kuna nini. Watu wengi sana wana hiyo spirit, hasa kwenye tukianzia chini, lakini pia kwa juu kwenye management pia nakubaliana na wewe kwamba pia kwenye management watu wanaogopa kutake action. Cha kwanza watu wanaogopa kuharibu. Kwa mfano, kuna rafiki yangu mmoja nimeongea naye kutoka kwenye chuo kimoja, akaniambia bosi wao mkubwa kabisa kuna vitu fulani ambavyo alishashauriwa na watu wa chini yake kwamba bwana, kuna eneo fulani inabidi kulifanyia ukarabati. Alichoambia akasema, bwana, nikikarabati alafu nikaharibu itakuwaje? Si ndio nitapoteza nafasi yangu? Kwa hiyo acha eneo likae vile vile, mimi nibaki na nafasi yangu kuliko nijifanye niko kimbelembele ni afu niharibu, mwisho wa siku niwe hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana, majority wana hii mentality kwamba bwana, usije ukajifanya kimbelembele afu ukaharibu, bora ubaki hapo hapo ulipo. Kwa hiyo tunazidi kukaa kwenye ile security kwamba bwana, better I stay where I know I am kuliko kwenda sehemu ambako naweza nikafanya chochote na nikajikuta nimeondolewa. Though ni vizuri na amezungumza ho kwamba it's good to have fear kwa sababu inakuprotect, lakini hiyo fear isifike point ikakuzuia kwenda mbele. Unajua kabisa kwamba I have to make a move, lakini kwa sababu ya fear unasema hapana, bora nikae hapa. Pale ndo fear ambapo inakuja kuwa shida. Na ziko namna nyingine nyingi, hata kwenye upande kwa mfano wa vita ya Urusi na Ukraine, nilikuja kushangaa kwamba nchi zetu za Afrika ambazo zimekuwa zinasifiwa muda mrefu kwamba ndo zina ardhi yenye rutuba kubwa kuliko eneo lingine lolote duniani, lakini baada ya vita kutokea, sisi tunakuja kuathirika kwamba hatuna chakula. Kwa nini? Kwa sababu Ukraine amepunguza chakula chake kutuletea Waafrika. Lakini unakuja kuona kumbe hizi ni saini ambazo zilikuwa zinaonyesha toka muda mrefu kwamba kuna vita vingeweza kutokea, kuna nini. Kwa hiyo wale viongozi ambao wanajua, kwa sisi wananchi wengi, kwa mfano mimi nilikuwa sijui kama chakula kinatokea Ukraine, lakini kwa wale viongozi ambao walikuwa wanajua kuna chakula kinatokea Ukraine, kinatokea Russia, ingekuwa vyema kama wangeweza pia hata kudetect these changes, kwa sababu wameshaanza kuona zile tension kati ya US na Urusi na nini. Ni vitu ambavyo tutakuwa tuanze kujipanga mapema. Kwa mfano nimeona clip fulani na inasambaa kutoka Zimbabwe, nikasema hawa jamaa wako vizuri sana. Zimbabwe baada ya kuona haya yanayotokea, wamelima ngano kwa kiwango kikubwa sana, na matokeo yake nadhani very soon wao watakuwa ndio supplier wa ngano hasa kwa nchi zetu hizi hapa, kwa sababu ya uhaba ambao unatokea Ukraine na Russia, na naamini inaweza ikawarudisha hata kwenye level ya uchumi ambayo walikuwepo hapo nyuma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye uhalisia, watu wanaogopa sana changes. Na nikijibu pia kwenye swala la nne kwamba sasa tunawashauri nini, nadhani ni kawaida kwa watu kuogopa changes. Ni kitu ambacho fear ni kitu ambacho tumeumbwa nacho, lakini kitu ambacho ninakiamini na ndio sababu kubwa ya kuweza pia hata kuform hiyo OQP Community Network ni kwamba huwa kuna power fulani ya ziada huwa inakuja mnapoamua kukutana watu wawili.
Mkasema mtake action. Mara nyingi huwa inakuwaga ina urahisi zaidi kuliko kwenda peke yako, na ndio maana pia hata Ho alipata shida sana kwa sababu alikuwa peke yake barabarani. Inawezekana angekuwa wangeenda wote wawili na Hem, yote inawezekana. Inawezekana ange slow down, lakini mimi naamini kama wangeenda wote, inawezekana wangepush zaidi kwa nguvu zaidi kuliko ambavyo walikuwa wanaenda huko, kwa sababu inafika point ana sita natamani arudi, ana sita natamani arudi, ila mkiwa wawili mnapushiana mnapushiana, ni rahisi kwenda mbali. Na hata pia kwenye mfano kwenye hii usomaji wetu wa vitabu, watu wengi pia wameshanitumia message inbox kuniambia kwamba bwana, hatujawahi kufanikishaga kusoma kitabu mwanzo mpaka mwisho, yaani mpaka namaliza chapter ya mwisho, ile peji ya mwisho. Wengi wanasema hawajawahi kufanikisha hilo zoezi kwa kitabu zaidi ya kimoja, ila toka tumeanza mwaka jana Januari tumeshakamilisha vitabu kama vinne hivi, na wengi ambao wameshiriki wamefanikisha, nadhani around 50% wamefanikisha usomaji wa vile vitabu vyote ambavyo tulivikamilisha mpaka mwisho. Lakini kama ingekuwa ni mmoja mmoja, hata mimi binafsi pamoja na kuwa na commitment, mara nyingi sana nimekuwa ninashindwa kukamilisha usomaji wa vitabu mpaka mwisho. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nashauri ni watu kutafuta namna ya kucollaborate, identify wale watu ambao mna share values, mna share attitude, alafu mshirikishane kwamba bwana, kuna hili jambo, we have to make it happen. Mkishashirikishana mnaanza kutake charge, huwa ina urahisi mkubwa sana kuliko kwenda peke yako. Labda kama una chochote cha kuongezea Mr. Adam hapo, alafu tuweze kufunga, zimebakia dakika zetu chache, nitamani tuchukue ndani ya saa moja peke yake.
Sawa, mi binafsi nafikiri discussion kwa kweli imekuwa ni nzuri na imenipanua mawazo, na pengine na mimi nikipata nafasi nitakisoma tena hiki kitabu tena ili niweze kucapture kama kuna vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine sikuweza kuwa nimevi notice pale mwanzoni. Na nafikiri kitu kingine hapo cha kumalizia ni kwamba application ya hii nani maarifa ambayo tumeyapata hapa, pengine hata kwenye level ya familia kuna vitu vingi ambavyo mtu unaweza ukawa navyo, kwa sababu kwenye mwisho kule mwisho kwenye discussion kule, kama sikosei, nafikiri kulikuwa kuna implication kidogo kuhusiana na mambo ya familia, si ndio?
Yes. Yes.
Kwamba pengine unaweza ukawa na watoto, si ndio? Kwa mfano katika malezi ya watoto, watoto huwa wanatofautiana. Kwa hiyo unaweza ukawa na watoto wako pengine wanaweza kuwa wana kwa namna moja au nyingine wana characters tofauti. Kwa hiyo pengine wewe kama mzazi unatakiwa pia ujifunze namna gani unaweza ukawalea wale watoto katika namna ambayo pengine wanaweza wakawa flexible na kadhalika. Nafikiri kulikuwa kuna mfano kwamba kuna katika wale nani wale classmate anasema sijui alimpelekea mtoto wake sijui nini, kitu kama hicho kama sikosei. Kwa hiyo pengine maarifa haya pia tunaweza tukaya apply kwa watoto wetu. Kwa mfano unakuta sisi pengine katika makuzi yetu pengine hatukupata, wazazi wetu pengine hawakupata maarifa kama haya. Kwa hiyo wewe kama mzazi pengine umepata maarifa kama haya, pengine ile sense ya flexibility ya mabadiliko unaweza kuanza kuinitiate kwa watoto wako wakiwa bado wadogo, pengine wanaweza wakajifunza zaidi na wakawa flexible zaidi kuliko sisi ambao pengine huko nyuma hatukupata, tunakuwa kidogo wazito.
Very correct.
Kwa hiyo pengine hii knowledge pia unaweza ukaitransfer kwenye malezi ya familia, ukalea familia ambayo vijana wanakuwa ni wako flexible, ukadevelop characters ambazo zinaweza kuwasaidia kuweza kucope na mabadiliko, lakini pia kuwa wepesi wa wao pia kunotice vitu kwa ukaribu ili waweze kumudu mazingira ambayo yana mabadiliko ya mara kwa mara. Kwa hiyo ningependa kumalizia tu kwa hilo.
Uko sahihi sana, uko sahihi sana na actually na share opinion na kwa upande wangu of course siishii tu kwenye familia. Mimi nilishawaza na nikawa nimesambana nje kidogo, pia ikiwa ni moja kati ya mikakati ya OQP Community Network kwamba nilitafakari nikaona kwamba mara nyingi vijana hasa chini ya miaka 25 huwa tunakuwaga ignored sana kwenye mipango ya mikakati. Of course nikisema tu huwa tuna maana yake najijumuisha kipindi hicho nina miaka 25 kushuka chini. Sikumbuki kukalishwa chini na kuambiwa bwana, Kuna mkakati wa kusave 10%, kuna mkakati wa investment. Ingawaje wazazi wanaweza wakawa wanajua, lakini wanaona huyu hebu umri wake bado, mwache kwanza atulie kwanza. Kwa hiyo naungana na wewe asilimia kubwa sana, kitu ambacho hata mimi nadhani kama nikikutana na hizi elimu ambazo nimeanza kupata kwenye vitabu nikiwa na umri wa miaka hata 15, naamini maisha yangekuwa tofauti sana. Na nimejaribu pia kuchunguza, ukiangalia kwa watu wengi sana ambao wamefanikiwa kuwa matajiri wakubwa sana, ukiangalia kama kina Jeff Bezos, ukiangalia kina Bill Gates, ukiangalia na wengine wengi wameanza kuwa exposed kwenye hizi elimu wakiwa wadogo sana. Kama Jeff anasema miaka 9 sijui alikuwa tayari kuwa exposed. Ukiangalia hata unani Warren Buffett miaka 9, miaka 7 sijui kashapewa kitabu, anasoma kitabu cha namna ya kuendesha biashara, tayari kashakuwa entrepreneur. Wengi wameanza kuuza na inaonekana biashara ya magazeti ilikuwa kubwa sana ya kuanzia kipindi hicho. Kwa hiyo wengi miaka 7, 9 ngapi tayari anauza magazeti, huyu ana brush viatu, anafanya nini, na hawa wengi ndio wamerise kuwa watu ambao wako top sana. Kwa hiyo ni moja kati ya matamanio yetu kama OQP kwamba tuanze pia kuwa target hawa watoto wadogo. Ndio itaonekana ni elimu kubwa, kwa sababu kuna mtu mmoja pia nilishawahi kumshirikisha akaniambia, hapana bwana, ukianza kuwaambia watoto elimu mambo ya uwekezaji sasa hivi unakuwa unawavukisha level. Mwache mtoto acheze, afanye ujinga ujinga, akiwa mtu mzima ndo uanze kumwelekeza. Na hiyo nadhani mentality pia ya Watanzania wengi, kwa sababu hata ukifuatilia hizi program za sasa hivi za mentorship na nini, nyingi zinawalenga watu wazima ambao tayari wana majukumu yao. Kama sasa hivi unakuta mtu tayari anatakiwa akae kazini miaka masaa yake 10, akitoka hapo nyumbani ana watoto wake full kelele, labda na bahati mbaya mke naye kelele na mume kelele. Sasa ndo huyo huyo pia tunamng'ang'ania na yeye, bwana anza kusoma kitabu, anza kusoma kitabu, ana struggle. Ila kama angekuwa ameanza mapema akajua namna ya kujistrategize vizuri, namna ya kukabiliana na hizi changes, inakuwa ina benefit kubwa sana. Kwa hiyo tunaliacha kabisa lengo group ambalo ndio tunatakiwa tulipe nguvu, tunaenda kwenye group ambalo tayari limeshakuwa damaged. Inawezekana ndio likapata recovery, lakini chance ni 50-50. Ila kama tukienda kwenye ile group la watoto ambao sasa hivi hawana cha kufanya, inabidi waende wachezecheze tu nje, wafanye ujinga ujinga. Ili ndio group sasa ambalo tunatakiwa tu focus, na ndio matamanio yetu ya kuanza kuwafikia. Na moja kati ya wito wangu kwa mfano kwako Mr. Adam na Winston, tutakupa dakika kama moja ama mbili za kuweza kuongea kifupi. Moja kati ya wito ambao ningeweza kutoa ni inatokana na ile misingi yetu mitatu ambayo nilielezea kwenye video, kwamba OQP misingi yetu mikubwa ni kwanza ni kujifunza kupitia usomaji, lakini cha pili kuanza kujifunza kufanya kwa vitendo yale ambayo tumejifunza na tumeyakubali kwamba this is good, kuanza kuyafanya. Lakini cha tatu kufundisha, kwa sababu this is how tunafanya impactive changes kwa kuongeza scale ukubwa. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo una uwezo wa kureview hichi kitabu tena, pick out some points, alafu initiate discussions pia na friends, waelezee vizuri, kwa sababu umeshasoma, you know the concept, you know the context ya kitabu. Share na wadogo, share na wakubwa, na hata ikiwezekana kama ukifanikiwa ukatengeneza hata viklipu vidogo ukaweka YouTube, inafaa. Labda kama ndio Bongo, kwa hapo Bongo kuna kulipia, ndio bado hizi fee, na ni kikwazo kikubwa sana kwa watu wengi, na itabidi siku moja tuje kuwakosoa serikali, kwa sababu mimi sikubaliani na hili swala la kumlipisha fee mtu yoyote. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu kuna fee, mnaweza mkatutumia hata sisi OQP, ukajirekodi ka clip fulani ukanitumia nikakaweka, lengo ikiwa ni kuanza kusambaza hii elimu. Kama ujinga una uwezo wa kusambaa very fast, kwa nini isiwe hizi habari njema? Na eneo mojawapo ambalo nilikuja kuona power of information ni baada ya kuhama shule tatu za msingi. Nimesoma shule ya kwanza ya msingi Njombe, mkoa wa Iringa, nikaenda Mbeya, alafu nikaenda Dodoma kumalizia. Ni kama nilikuwa nasoma hapa miaka 3, naenda mwaka mmoja, nikamalizia miaka inayobakia kwenye shule nyingine. Nilishangazwa na kitu kimoja kwamba shule zote tulikuwa tunaimba nyimbo zinafanana na nyimbo za zile za mchaka mchaka. Kwa hiyo ni swali ambalo kila siku nilikuwa najiuliza inakuwaje? Jua lile literemke mama, kule Iringa hivyo hivyo, Mbeya hivyo hivyo, huku hivyo hivyo. Kumbe unakuja kuona kwamba tu ni basi tu huyu amesikia, anaenda anamfundisha mwingine, anamfundisha mwingine, anamfundisha mwingine. Ila kwa sababu huwa tunadhani hizi taarifa haziwezi, taarifa ambazo tuna discuss sasa hivi haziwezi kuwa na impact, wengi kwa imani hiyo anaamua kuachana nazo, anazifunika.
Ila kumbe kama tukiamua kuanza pia ku speak out to people, tuna uwezo pia wa kuimpact kwenye wider zone. Ndio, Mr. Winston, kwa dakika moja ama mbili unaweza ukajitambulisha, na pole kwa kuweza kuja sasa hivi kwa sababu ndio tulikuwa tuna wind up. Unaweza ukajitambulisha ukatuambia watu wewe umejifunza nini kwenye kitabu na unachukua hatua gani na unawashauri nini watu ambao wako kwenye eneo lako ambalo unadhani kitabu hii context inawahusu kwa dakika chache sana. Karibu Mr. Winston.
Asante sana kaka, nashukuru. Pole kwamba nimechelewa, nilikuwa msibani, we lost our friend, kwa hiyo nilikuwa msibani ndo tunarudi sasa hivi.
Pole sana.
Yeah, nilipata muda wa kusoma kitabu na pole kwamba I shared only once, lakini nimepata muda wa kukisoma na nimemaliza, na actually nimefuatilia kujua kama kuna toleo lingine, nimegundua kwamba wametoa part 2, so nitaomba ukipata utume pia tuendelee. Okay, anyway, kitabu kimekuwa kizuri.
Aha, nilikuwa sijafahamu hicho, nitatafuta.
Yeah, ipo wametoa na Hem na mwenzake wamekuja no, yeah, wamekuja kukutana baadaye. Kidogo nilichojifunza kwenye kitabu ni the main point ile ya accepting the changes na kuchukua hatua na kutokuwa reluctant na yale ambayo yametokea kwenye maisha yako, lakini kukubaliana na uhalisia, lakini pia kutokudumazwa na uhalisia. Unaukubali uhalisia alafu unasonga mbele kuelekea kwenye greatness. Na cha pili ambacho ni kikubwa sana ni nguvu ya imaginations, lakini si tu nguvu ya imagination, lakini it is not enough to imagine if you don't act. Ni kama vile imani inavyosema. Imani inasema imani bila matendo imekufa.
Definitely.
So imani yenyewe ni imagination, kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo Hall alikuwa na uhakika wa mambo, alikuwa anatarajia cheese, alikuwa na ubayana wa cheese asiyoiona kwenye station N. Kwa ilicholeta uhalisia kwenye hiyo imani ni hatua aliyochukua. Kwa hiyo it is good to have imagination, but it is useless to have imagination if we don't act upon what we imagine.
Definitely.
Nitafanya applications. I'm meeting a group of students wa chuo kikuu where tunafanya nao Bible studies na coach kwenye other life skills. Ni kitabu ambacho nitakitumia to read with them, lakini pia kuwa inspire kwa sababu there are times unakuta wanashindwa kwenye masomo, unakuta labda anapata supplementary, ama at times kuna ambao wana disco alafu they think kwamba that is the end. So it's a very nice book cha kumpa mtu hope kwamba one failure is not all failures. Like if today I fail does not necessarily mean kesho pia nitafeli.
Yes.
There is a chance to take another step na ku move ahead na kuachieve kitu. Kwa hiyo ninashukuru nimekuwa na a very good time on the book na kwa kweli I promise kwamba I'm going to share with someone, probably with the student that I'm meeting. Nitatafuta time nitasoma nao, lakini pia tutakijadili kwa pamoja na kuextract vile vitu ambavyo ni vya msingi. Asante, nashukuru ulinipa dakika moja nisi exceed.
Asante sana. Mi ni kushukuru sana pia kwa kuweza kujiunga nasi wewe pamoja na Mr. Adam pamoja na Mr. Goodman pia na Mr.
Pole, nisamehe sijajitambulisha, naomba nijitambulishe.
Paul. Karibu.
Samahani kwa interruptions. Labda niwashe na video labda mnione. Pole, niko naendesha, niko barabarani.
Yes. Okay.
Mimi naitwa Winston, ni nafanya kazi na TBS. Labda niseme Ezekiel tumefahamiana DIT. Nakumbuka those days ulikuwa praise and worship leader. Kwa hiyo nimesoma DIT bachelor yangu ya kwanza, nimesoma ya pili Muhimbili, nimemaliza recently kwenye immunology na microbiology.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa hivi ninafanya consultations kwenye infectious disease, lakini pia ninafanya kazi kama quality assurance officer. Lakini pia nina passion kwenye vijana kwa coach, lakini pia kwa coach kwa directions ya neno la Mungu. Kwa hiyo ni kama disciple making kind of something.
Asante, nimeoa, nina mke na watoto wawili sasa hivi.
Perfect.
Asanteni sana.
Asante sana, shukrani sana na nafurahi pia action ambayo umeitake. Yaani nimekuja kufurahi sana kuona kwamba ise bwana, kumbe kuna Watanzania wako serious. Manake pia hata mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nasema bwana, unajua tatizo wa Tanzania wavivu. Yaani nilikuwa pia sina hope, ila hope yangu ilikuwa inakosekana kwa kusikiliza hadithi za watu wengine. Ya, ila toka pia nimeanzisha hizi movement za OQP nimekutana na watu ambao wako serious. Wako serious kama hivyo Mr. Adam pia from the discussion we can tell, pia Winston, Goodman, Mr. Paul na wengine wengi ambao hawajaweza kujoin hapa leo. Really I have a very big hope kwa Tanzania ya kesho, na wito wangu mkubwa ni kwamba kama ambavyo kitabu chetu cha hichi cha Who Moved My Cheese kinavyosema, tusisubiri changes to surprise, let us surprise the changes. Kwa hiyo tuanze kuact sasa hivi kwa vile ambavyo tumeshaongea tayari, ila zaidi niweze pia kuendelea kuwaomba kwamba keep in touch na OQP Community Network. Kuna vitabu vingine ambavyo tunaenda, kwa mfano kitabu kinachokuja ni kitabu ambacho ni Richest Man in Babylon. Tutaanza kusoma kuanzia Jumatatu, kwa usajili unaendelea mpaka Jumapili jioni, ili pia niweze kucategorize yale magrupu ya watu 15, kwa usomaji unaendelea. Lakini pia kitabu pia kinarudia mara ya pili cha Who Moved My Cheese. Kwa ukitaka kurudia mara ya pili unasoma tena, ukitaka kwenda kwenye kitabu kingine pia una join. Ila let's join together, tuendelee kusoma, kupanua fikra ili pia tuathiri watu wengine, lakini more importantly tuna familia zetu sasa hivi, watoto ndo wanakuwa, let us have some contents. Ni shida sana pale inapofika point mtoto anatakiwa aanze uwekezaji afu mzazi wewe ndo unatakiwa uoneshe njia, but you have no idea. Hii ni sababu ambayo inasababisha tunasuffer sana, na ndio kitu pia alimention Mr. Paul pale kwamba inafika point imetokea jambo na ili aliepukiki, of course ni gumu kulikubali, lakini aliepukiki. Baba umeondoka bahati mbaya, huku nyuma unawaachia mama na watoto hali ngumu, kwa sababu hawajui wanakwenda. Na hii yote sio tu kwa sababu, na siamini kama huwa ni mpango wa Mungu siku zote, kwa sababu Mungu hata yeye kwa sisi ambao tunatumia Biblia takatifu, sijajua kwenye upande wa Korani takatifu kwa sababu sijaisoma, ila kwa katika Biblia inasema Mungu amesha deliver kila kitu na ameshaweka kila kitu. All we have to do ni kujua principle na kanuni ambazo ameziweka na kutake action bas, na yote yanawezekana. Kwa hiyo let us take action, tujifunze, alafu tuweze kuimpact pia na wengine. Asanteni sana kwa kuweza kujoin. Looking forward kuweza kukutana na ninyi katika sessions zinazokuja. Niwatakie jioni njema.
Asante sana.
Asante sana, bye bye. Thank you very much.
Okay, bye bye. Shukran.
Bye bye.